Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi kutoka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na zawadi kutoka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Umefanikiwa kununua gari aina gani maishani?
Harrier.
Harrier ndio gari uliofaulu kununua.
Yes. Yes.
Hujanunua Mercedes Benz?
Bado.
Nataka nikuzawadie Mercedes.
Bana, hichi ni kitu ambacho Goodluck Gozbert yeye mwenyewe binafsi alionekana kwamba alipendezwa nacho zaidi, lakini baada ya siku nenda siku rudi mbele ya madhabahu ya nabii huyo, basi mwisho wa siku akaja kugundua kwamba ili jambo alikuwa sahihi, na mpaka kwa hivi sasa kama unavyoona wewe mwenyewe binafsi kwamba huyu ameamua kuliteketeza gari hilo na kukaa mbali kabisa na kanisa hilo, na ameweka wazi kwamba maoni yenu mtakayoyatoa katika mitandao ya kijamii yeye anayeheshimu na wala hatopambana kuyajibu, lakini bado kulingana na kile ambacho alikifanya hato kuja kujutia, kwa sababu ile Mercedes Benz aliyoichoma alipewa kama zawadi, kuirudisha ameona kwamba sio sahihi, ameamua kuiteketeza wazi wazi katika eneo ambalo lilikuwa ni eneo la wazi. Na hapo sasa utakuja kugundua kwamba mwamba huyu kitu ambacho amekifanya kwake, amegundua kwamba kuna namna ambayo angelifanya jambo hilo katika njia ambayo sio sahihi, basi angezidi kuteketea. Na sasa hii ni kama ishara kwa vijana wengine, ametoa funzo kwa vijana wengine, vitu vya bure katika makanisa haya makubwa, basi inapaswa uwe makini sana, kwa sababu madhabahu unayokwenda na madhabahu unayojaribu kwenda kuisogelea, inapaswa uende kutumia muda wako na hekima nyingi sana ili uweze kupata majibu ambayo ni sahihi kulingana na maombi yako uliyomuomba Mwenyezi Mungu. Sasa mwamba huyu amegundua kwamba jambo hili sio sahihi kwa kipindi ambacho alikuwa amelifanya. Na mimi ni nani? Nitakusogezea yale ambayo yatajiri yote katika mitandao ya kijamii, lakini pia na interview mbalimbali ambazo mwamba huyu atafanywa kuhojiwa, yani Goodluck Gozbert. Na mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bye bye for now.